Kalonzo mwenyewe.
Nataka kuanza na hii maneno ya Eric Omondi. Nataka kusema hivi, maoni ya kila mtu lazima iheshimiwe.
Hiyo kweli kweli.
Eric akisema magavana wanafaa apunguzwe ama wanafaa waongezewe, hiyo ni maoni yake.
Kweli kweli.
But according to me, counties zinafaa zibaki vile vile. Kwa nini? Counties zime create job opportunities. Counties zime make mambo kama health nini zikuwe devolved, ziende kule chini zifikie mwananchi wa kawaida.
Kwani wewe ni mgonjwa?
Mimi nataka kusema hivi juu ya muda. Counties naomba zibaki venye zilikuwa. Alafu kitu kingine kiingia kwa mambo ya finance bill. Hawa watu wa ODM ndio walituambia finance bill ni mbaya. Sasa hizi ndio wanatuonesha finance bill ni mzuri. Mimi nataka kuambia nani Bandi hivi. Kama Wakenya waliuliwa juu ya finance bill, hiyo kitu haifai kuonekana. Uhuru Kenyatta aliweza kuongoza hii nchi VAT ikiwa 8%. Na aliongoza na alifanya project. Sisi yenye Ruto anatudanganya. Sisi yenye Ruto anatudanganya ametenga, sijui amefanya nini. Professor of Lies. Na nataka kuambia William Samoei Ruto, kaa State House. Tumechoka na kuona wewe ukitembea tembea kila mahali. Kaa State House. Una launch project za Gushi, project za Ewa.
Alonji gate.
Vitu zenye hata hazifai. Akae State House. Tumechoka kumuona.
Taki kumuona.
Yeah, tumtoe 2027. Alafu nikienda hii kwa maneno ya Raila Amolo Odinga, aidha akiondoka ni nani anafaa? Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga si destiny helper. Nataka kumaanisha aje? Usiku wa manane ametingisha kichwa hapa, miaka nenda miaka rudi. Raila Amolo Odinga hajawahi msaidia. Ni nani anjui usiku wa manane hapa?
Kweli. Aya! Toboa pia, tomboa kabisa, tomboa, tomboa kase.
Raila Amolo Odinga hawezi saidia mtu.
Kweli. Tomboa kabisa kase.
Alichukua kijana yetu Kalonzo.
Kase, angalia.
Alichukua kijana yetu 07.
Eh.
Kalonzo alikuwa na mtu kwa msimamo, lakini tangu apatane na huyu mzee sijui alimkorogea dawa gani.
Amekuwa melon, amekuwa
Na hata hii boma, na hata hii boma.
Saa hizi Kalonzo hajielewi.
melon.
Hata mimi ni Mkamba lakini naona support ya Kalonzo saa hizi imeanza hajielewi.
Na hata hii jelewa.
Anasema dialogue na Raila Amolo Odinga. Nashindwa dialogue nini na Raila Amolo Odinga for 15 years. Hawajawahi maliza dialogue.
Nao.
Mimi nataka kusema hivi, kama kuna mtu sisi Wakamba tumelaani kabisa ni huyu Raila Amolo Odinga.
Ameshaamua kuwa melon.
Kabisa huyu mtu hata anafaa atumiwe nyuki.
Ai.
Huyu mtu amenikasirisha sana.
Unalani baba.
Watu wanakufa, Wajaluo walikufa 2023. Masaka ya Wajaluo.
Na Wakamba mtawafuata tu tena hiyo njia.
Na Raila Amolo Odinga na wa kwanza kwenda kusalimiana. Mimi nashindwa huyu mzee ni wa aina gani?
Na ninauliza Wakamba mtawafuata tu.
Usiku wa manane Raila Amolo Odinga angekuwa ashakusaidia ukitingiza kichwa hapa.
Wewe toa
Lakini bado uko hapa na hapa Jakarta na wewe.
Wacha niongee ama.
Sasa nikimalizia nataka kusema huyu serial killer, hiyo ni inside job. Na the government of Kenya inafaa ikuwe serious na mtu kama huyo. Asanteni sana, ongea. Kama unataka kuongea.
Ah, we tunaenda na time usiku.
Naongea kidogo.
Usiku ongea, alafu uongee, alafu uongee, alafu.